Naam, Bwana Yesu apewe sifa nyingi sana. Watu wa Mungu, kuna kitabu hiki ambacho unakiona kinachozungumzia machungu ya kila mwanamume mwenye tatizo la kuwa na mke mmoja. Hiki kitabu hiki yaani ni kombora. Hiki kitabu ni kombora, hiki kitabu ni kombora, hiki kitabu ni kombora. Sasa bwana, hiki kitabu kimezungumzia mambo mengi sana. Machungu ya mwanamume, machungu ya mwanamume ambaye ana mke mmoja. Inaonekana kwamba wanaume wenye mke mmoja wengi wana machungu makali sana. Wengi wana machungu makali sana. Hawasemi tu, lakini kwa kweli wengi wana machungu makali sana. Sasa hiki kitabu ukikisoma sasa kwa utulivu, unaweza ukagundua kwamba kumbe kila mwanamume mwenye mke mmoja ameshikiliwa wapi. Sasa kwa mfano ngoja tuone hapa angalau upate idea ya mambo machache yaliyomo humu. Kwa mfano kwenye yaliyomo humu unaweza ukaona hapa, unaona kwenye dibaji hapo kuna kipengele kinasema Mungu wa kipekee hufunua mambo ya kipekee. Hapo ukisoma utaona, utakutana na mambo ya kipekee. Na hapo kuna pointi, kuna kwenye utangulizi hapo naona kwa nini wanaume wengi wanaumia kwenye ndoa ya mke mmoja. Hapo tena utasoma, utaona wewe mwenyewe, utaona pia hapo muhtasari hapo unazungumza, je, mke wako anaposafiri kwa muda mrefu unaingia kwenye dhambi ya uzinzi au kwa sababu wengine mke akisafiri amekaa labda miezi miwili au miezi mitatu wanashindwa kujizuia. Hiyo ni machungu ya kuwa na mke mmoja. Alafu kija hapo kwenye sura ya pili anasema, je, mke wako anapougua kwa muda mrefu huwa unafanya nini? Kuna watu ambao mke wake akiugua miezi kama miwili mitatu, tayari mwanaume anashindwa kujizuia, anaanza kuchepuka na anafanya vitu visivyo sahihi. Hayo yote ni machungu ya kuwa na mke mmoja. Ukija kwenye sura ya tatu hapo unakutana na hiyo, je, mke wako huwa unafanya nini? Hapo waliandika tofauti, lakini ilikuwa inasema mke wako anapokunyima tendo la ndoa huwa unafanya nini? Lakini kuna sura hiyo ya nne. Je, mke wako anapokudharau na kuto kukutii kwa kila jambo huwa unafanya nini? Kuna vitu kama hivyo. Sasa hiki kitabu bwana, nimeona nikujulishe kwa sababu ni moja ya vitabu ambavyo vimekuwa gumzo. Ukikisoma hiki hakina sura nyingi, lakini kina mambo mengi ya msingi. Machungu ya kila mwanamume mwenye tatizo la kuwa na mke mmoja. Inazungumzia kwamba kuwa na mke mmoja ni tatizo. Kuwa na mke mmoja ni tatizo. Sasa utasoma sasa we mwenyewe hiki kitabu uone kwa nini ni tatizo kuwa na mke mmoja, kwa nini kuna machungu, na je, ina ukweli? Sasa uzuri wa hiki kitabu sasa kimefafanua namna unavyoweza ukafanya sasa unapokuwa upo kwenye machungu haya ya kuwa na mke mmoja, namna gani ufanye sasa ili kusudi uepuke hayo machungu. Kwa mfano mojawapo ni mimi. Mimi nimekaa kwenye ndoa ya mke mmoja kwa miaka kama 18, nafikiri kama 20. Machungu nimeyaona, lakini baada ya kuwa nimejua ukweli, kwa kweli nina raha kwenye ndoa sasa. Sasa hiki kitabu kilizaliwa na ufahamu huo, baada ya kuwa nimepitia hayo machungu kwa muda mrefu, Mungu akaniletea njia ya namna ya kutoboa. Sasa kama nimetoboa, wewe nawe unaweza ukatoboa. Kwa kweli hiki kitabu kichukue.
Na nimeamua tu kukitoa kwa ofa. Nimeamua kukitoa kwa ofa kwa njia, unaweza ukakipata kwa njia ya soft copy na kutumia tu kwa njia ya simu. Nakupa tu kwa shilingi 2000 tu. We tuma tu, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp yangu ya 0773 2000 alafu mwisho 63. Ukinitumia tu ujumbe kwa WhatsApp hiyo ukanijulisha kwamba nataka hicho kitabu cha Machungu ya Kuwa na Mke Mmoja, mimi nitakuona na nitakutumia faster kitabu. Na kwa namba ya kawaida ni 0763 35 97 45. Kwa kweli hiki kitabu usiache kukifuatilia. Na kwa masomo mengine unaweza ukatembelea YouTube yetu, unaandika tu Saa ya Uzima wa Roho. Saa ya Uzima wa Roho, basi unafika pale. Karibuni sana.